Shetani anamuogopaka mtu wa Mungu kama uhusiano wa ule mtu na Mungu iko sawasawa. Shetani anamuogopaka mtu wa Mungu, anamuogopaka mwana wa Mungu, anamuogopaka Mkristo, anamuogopaka mtakatifu wa Mungu. Lakini kama yule mtu wa Mungu uhusiano wake na Mungu haukae sawasawa, siku shetani atamjaribu, lazima atamshinda yule mtu wa Mungu. Unaweza kuwa mwana wa Mungu, unaweza kuwa Mkristo mkamilifu, unaweza kuwa mtumishi wa Mungu, unaweza kuwa mtu yeyote ule wa Mungu, umeokoka kabisa, lakini uhusiano wako na Mungu kama haukae sawasawa, kama uhusiano wako na Mungu haukae vizuri, uwe na uhakika siku shetani atakapokujaribu wewe, lazima utashindwa. Kwa nini? Sababu shetani huwa haogopi identity ya mtu, lakini anaogopa relationship. Katika lugha nyingine, shetani haogopi kitambulisho chako ulichokitoa kwa Mungu, ya kwamba siku uliokoka ulitoa kitambulisho kwa Mungu ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu, wewe ni mtumishi wa Mungu, wewe ni mjakazi wa Bwana, wewe ni nani yule. Kile kitambulisho ulichokitoa kwa Mungu siku uliokoka, shetani haogopi hiyo, lakini anaogopa ile uhusiano unao na Mungu, uhusiano wako wa upekee na Mungu. Hii ndio inatisha shetani. Lakini hiyo jina, identity ya mtu, jina, kitambulisho ya mtu, shetani haogopi ile. Haleluya, wana wa Mungu. Nitakupa story fupi hapa. Samueli wa kwanza sura 4, ukianza pale mstari wake wa kwanza kuendelea, unaweza isoma mpaka unafika sura yake 5. Hapa kuna story ambao inaweza kukusaidia. Kabla Sauli hajakuwa mfalme wa Israeli, Israeli, ile taifa la Israeli, wana wa Israeli waliongozwa na waamuzi, na wale waamuzi katikati yao kulikuwa wale wanawaita wakuhani. Kwa hiyo ile wakati ya ile story ambayo nataka leta, kulikuwa kuhani mmoja ambaye aliitwa na jina la Eli. Na yule Eli alikuwa na wana wawili, Hofni na Finehasi. Walitumika mbele za Bwana, walitumika katika hekalu la Mungu, walitumika kando, karibu au pembeni ya sanduku la Bwana. Lakini kwa wakati ule walipokuwa wakitumika, hawakumheshimu Mungu, hawakufanya sawasawa vile Mungu alivyotaka. Ndio Mungu akaja na kuwashauri, akaja na kuwaharifu ya kwamba jamani, vile mnapofanya sipendi. Akaongea na baba yao Eli, akasema, Eli, watoto wako wananiudhi, wanafanya tabia ambao si vizuri, wanacheza na sadaka zangu, wanacheza na madhabahu yangu, wanachukua sehemu ambazo sio zao. Kwa hiyo uwakataze. Eli alikuwa anawakataza, lakini si kwa kile kiwango ambacho Mungu alikuwa anataka awakataze. Mungu akachukua hatua ya kusema ya kwamba hata kama aliapa ya kwamba Eli na wanawe na vile kizazi kitakachoendelea watakuwa kuhani mbele zake, lakini akajuta na kuamua tena ya kwamba hawatakuwa kuhani mbele zake. Na hii ikakatisha uhusiano walipokuwa nao na Mungu. Eli akaendelea kuwa kuhani, Finehasi na Hofuni wakaendelea kuwa wanaotumika katika hekalu, lakini uhusiano wao na Mungu, ule uhusiano wa upekee wao na Mungu ukakatika. Ulipokatika, kukatokea vita katikati ya Israeli na Wafilisiti. Wale watu wa Filistini walipoenda kutana na wana wa Israeli vitani, kumbe wanaenda vitani na huku nyuma Mungu ameshatosha ule uhusiano aliokuwa nao pamoja nao. Wakapigwa mbele ya Israeli, mbele ya wana wa Filistini. Wana wa Israeli wakapigwa, watu kama elfu karibu 4 walifariki. Wakarudi nyuma wakasema, kwa nini tulishindwa mbele ya watu wa Filisiti? Wakaenda kuchukua sanduku la Bwana. Walipofika na sanduku la Bwana katika vita, wana wa Filistini, wale wa Filisiti waliogopa na kutetemeka sana, kwa maana wana wa Israeli walifurahia sana sanduku la Bwana kuja katika na ile fasi kwenye kulikuwa napigwa vita. Na wana wa Israeli kwa kuwa na sanduku la agano, sanduku la Bwana, walikuwa na uhakika ya kwamba sasa Bwana atawapigania. Wakisahau uhusiano wao na Mungu umeshakatika. Wakaendelea katika vita. Wafilisti wakasema, wa ndugu zetu, muwe na nguvu, muwe hodari, kwa maana Mungu wa Israeli amekuja pamoja nao. Wakapiga vita, wakapigana. Wana wa Israeli wakashindwa mbele ya watu wa Filisti. Wana wa Israeli wakapigwa kama watu 30,000 hivi, wakafa wote, wakakimbia. Walipokimbia, sanduku la Bwana likachukuliwa likaenda kule kwa Filisti, na wana wa Israeli wakapoteza watu 30,000. Na pia habari ilipokuja kwa Eli, Eli akaanguka pia, akavunjika shingo na akafa. Na pia wanawe wawili Finehasi na Hofuni wakafariki vitani. Na pia mke wa Finehasi naye akazaa mwana na kufariki pia. Yaani Israeli wakapoteza watu wengi pamoja na sanduku la Bwana. Okay. Walipopoteza sanduku la Bwana na sanduku la Bwana lilipoenda huko kwa Wafilisti, sanduku la Bwana Wafilisti wakaipeleka katika mji wanaita Ashdodi, na kule kwa Ashdodi kulikuwa nyumba ya Mungu ya Wafilisti, na ule mungu wao walikuwa wanamuita Dagon. Na walipoweka sanduku la Bwana katika nyumba ya mungu wao Dagon, asubuhi wakaja na kuona ya kwamba Dagon alianguka kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana. Wakamsimamisha tena. Walipomsimamisha tena, usiku wa kesho tena sanduku la Bwana likalala pale katika chumba ya mungu wao Dagon. Walipokuja asubuhi wakaona kichwa cha mungu wao Dagon kimekatika na mikono miwili vimekatika, na Dagon amebaki kama kiwiliwili tu. Sasa zaidi ya hiyo, Wakapigwa na ugonjwa, wakapigwa kwa tauni kubwa sana. Waliamua kutosha sanduku la agano kutoka Ashdodi wakaipeleka Gathi. Huko kwa Gathi pia watu wakapigwa kwa tauni, ugonjwa kali sana, wakafariki wengi. Wakaamua kuitoa pale na kuipeleka huko Ekroni. Kule Ekroni pia watu walipigwa sana, wakafa, wakalia na sauti yao, Biblia inasema ikajaa angani na ikafika paka mbinguni wakilia. Okay. Hii ni story ndogo tu ambayo nilitaka nikuelezea kufuatana na uhusiano wa mtu na Mungu. Sasa ulizo na kwa hivi. Kwa nini sanduku la Bwana ilikuwa powerful huko kwa Filisti, lakini ikawa powerless kwa wana wa Israeli? Kuna tofauti gani? Kwa nini sanduku la Bwana lilikataa kutumika lilipokuwa pamoja na wana wa Israeli, lakini likatumika lilipokuwa peke yake huko katika nchi ya Wafilisti? Kuna nini? Nataka niwaambie wa ndugu zangu ya kwamba katika ufalme wa Mungu, Mungu huwa hatumie jina lake, lakini analitumia neno lake. Nisikie tena. Vile ufalme wa Mungu unavyojengwa, umejengwa si juu ya jina la Mungu, lakini linajengwa juu ya neno la Mungu. Kwa hiyo ukiingia katika ufalme wa Mungu, usije ukaja na jina pale, utakuwa unaingia ki identity. Ingia kwa neno la Mungu. Okay. Naijuaje? Katika kitabu kile cha Mathayo sura yake 7 mistari ya 22, Biblia inasema hivi: siku ile wengi watamwambia Bwana, hatukutabiri kwa jina lako? Hatukukemea mapepo kwa jina lako? Hatukuponya magonjwa kwa jina lako? Lakini Bwana atawaambia, sikuwajua ninyi wakati wowote, enyi watenda maovu, ondokeni kwangu. Kwa nini mtu alikuwa anatumika kwa jina la Mungu, lakini Mungu alikuwa hamjui? Yesu alikuwa hamjui. Kwa hiyo mtu yeyote atakayekataa neno la Mungu, Mungu huwa anaondoa haki ya ule mtu kutumika na jina la Mungu. Anaondoa ule uwezo uliomo ndani ya jina. Kisha ule mtu ambaye ulikuwa unasimama nafasi ya Mungu kumtetea kwa njia ya utumishi wowote ule, ule uwezo ukipotea toka ndani ya ile jina, sababu umekataa kutii neno la Mungu, kwa watu jina lako litakuwa valid. Katika lugha nyingine, kwa watu jina lako jina lile ambao unalitumia, mtumishi wa Mungu, mtoto wa Mungu, Mkristo, mjakazi wa Mungu, pasta, mtume, nabii, mwinjilisti, mwalimu, ile jina taendelea kutumika kwa watu, lakini kwa upande wa Mungu ile jina itakuwa expired. Kwa watu bado tutakuona Mkristo, sisi watu bado tutakuona mtumishi wa Mungu, sisi watu bado tutakuona unaendelea kuimba, unaendelea kuomba, unaendelea kukuja kanisani, lakini kwa upande wa Mungu ulishakuwa expired. Muda wa ile jina, ile muda ulikuwa unatumia ile jina utakuwa ulishaisha kutoka kwa Mungu. Lakini huko kwa upande wa dunia bado utaendelea kutumika na ile jina, na watu watakuwa na kuona, sisi tutakuwa na kuona kama bado uko ule mtu ambaye tulikuwa tunakujua. Kumbe kwa upande wa Mungu Expired. Muda wa kutumia ule jina umeisha. Muda wa kutumia jina ambao mtu anaitoa kwa Mungu kama mtumishi, kama Mkristo, kama mwana wa Mungu, kama mjakazi, kama mwimbaji, kama nani, kama mtumishi kanisani. Muda wa kutumikia ile jina ni ile muda wakati bado unaendelea kutii neno la Mungu. Ukikataa kutii neno la Mungu, ile siku ulikataa kutembea sawasawa na mapenzi ya Mungu, ambao wanaita woga wa Mungu, ndio inaitwa utakatifu. Tokea ile siku kwa upande wa Mungu, ile jina inakuwa expired, muda wake inaisha, inakuwa outdated. Lakini kwa watu utaonekana kuwa mzuri. Ndiyo maana watu watasema ile siku tulihubiri kwa jina lako. Mungu atawaambia sikuwa natumia jina, nilikuwa natumia neno, na ile neno ulikuwa hauna, kwa hiyo sikukujua. Sababu sio kila mtu anayeniambia Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa Mungu, lakini wale wafanyao mapenzi yangu mimi Mungu. Mapenzi ya Mungu ni nini? Ni kujiepushe na uchafu na kuishi maisha matakatifu. Ndiyo maana anayekataa utakatifu hamkatai mtu, lakini anamkataa yule Mungu aliyetupa Roho wake Mtakatifu. Kwa hiyo atasema sikutumia jina, nilikuwa natumia neno. Kwa hiyo ninapohukumu, sihukumu sababu ya jina, lakini nahukumu sababu ya neno. Ulitii neno kiasi gani? Kwa maana utii ni vizuri na inapita sadaka. Kwa hiyo ulitii, qualified. Haukutii neno la Mungu, ulienda na jina la Mungu tu, disqualified. Haleluya, wana wa Mungu. Jina la Mungu alikuwa analitumia mwanzo, lakini alipokuja Yesu, jina la Mungu likakuwa converted, likakuwa limegeuzwa ndani ya Yesu, na lile jina la Mungu likawa Yesu, na ndio neno la Mungu. Kwa hiyo katika ufalme wa Mungu mtu hakuji kwa Baba ila kwa Yesu, kwa maana yeye ndiye njia na kweli na uzima, ambaye ndiye neno la Mungu. Kwa hiyo katika ufalme wa Mungu, Mungu huwa hatumie jina, lakini anatumia neno. Jina langu Pastor Kefa, hiyo pastor, hiyo jina pale Mungu halitumii, anatumia neno. Akiona neno lake linapata nafasi ndani ya maisha yangu, hapo ndipo hiyo jina inakuwa kama ID ambao Mungu amenipa ili nitumike nayo, lakini kwanza neno lake ndani mwangu. Kwa hiyo wana wa Israeli walikuwa na jina wana wa Israeli, maana yake taifa la Mungu, lakini bado sanduku la agano lilikuwa halitumiki kwao, sababu walikataa neno la Mungu. Okay, nasema hivi, identity ya mtu ambaye mtu alitoa kwa Mungu siku aliokoka. Mtu asipokuwa makini anaweza endelea kutumika huko duniani bure, anaweza endelea kujiima chakula, kufunga bure, anaweza endelea kujiima usingizi, kukesha bure, anaweza endelea huko duniani kupoteza muda wake kwa kutumika, kuimba, kuomba bure, kutembelea watu, kuhangaika, kujiita mzee wa kanisa bure, kujiita mtume nani bure, kujiita mwinjilisti, mwalimu, mchungaji bure, wakati kwa upande wa Mungu hiyo jina ilishakuwa expired. Sababu katika ufalme wa Mungu, Mungu huwa anatumia neno, sio jina. Haleluya, wana wa Mungu. Kumbuka, wana wa Israeli walikuwa bado wana wa Mungu, waliendelea kuwa na jina, lakini huku wakapigwa. Kwa nini?
Mungu akaamua kujipigania mwenyewe kuliko kuacha mtu asiyetii neno lake kusimama nafasi yake. Ndiyo maana sanduku la agano lilikuwa na nguvu kwa Wafilisiti wakati ilikosa nguvu kwa wana wa Israeli, sababu uwezo wa kutumika na Bwana inaishia pale mtu anapokataa kutii neno la Mungu. Inaishia pale mtu anapokataa kutembea katika utakatifu. Pale ndio uwezo wa kutumika na Mungu unaishia. Ndiyo maana wakati wana wa Israeli walikataa kutii Mungu, uwezo ulipotea. Mungu akaenda kujipigania mwenyewe, akiwaacha huko wana wa Israeli kupigwa na kufariki na kukufa kama nyama, sababu ya kutokutii neno lake. Shetani anaogopa uhusiano wa mtu na Mungu. Kwa hiyo uhusiano wa mtu na Mungu ukiisha katika, ukiisha kuwa umekaa kimbovu mbovu, ukikuwa umechoka choka, ukikuwa umeregea regea, ule mtu ndiye wakati wowote atakuwa tayari kushindwa mbele ya shetani. Haijalishi unaomba, shetani huwa haogopi maombi. Shetani haogopi maombi ya kufunga. Shetani haogopi maombi ya kukesha. Lakini anaogopa maombi ya kufunga na ya kukesha ya yule ambaye bado ana uhusiano wake vizuri ya upekee na Mungu. Usiwe na uhusiano na kanisa sana wakati uhusiano wako na Mungu umeshakatika, ni kazi ya bure. Anza kuwa na uhusiano na Mungu kwanza, kisha ule Mungu ndiye akuongoza, enda kanisani, omba hivi, fanya hivi, endelea hapa hivi. Lakini uhusiano wako na Mungu ukishikuwa umeshakatika, basi kila kitu unachokifanya utakuwa unapoteza muda wako bure. Na huo uhusiano sio uhusiano wako na utumishi wako. Huo uhusiano sio uhusiano wako na kanisa, ni uhusiano wako na Mungu ya upekee, sio ya kifamilia, sio ya kigroup, ya kikundi, ni uhusiano wa upekee. Waroma sura 16 mistari yake ya 19 hadi 20 nasema hivi: utii wenu umefikiria watu wote, na mimi nimefurahi kwa ajili yenu. Kwa hiyo muwe wenye akili kwa kutenda mema au katika mambo mema, lakini wajinga kwa kutenda mabaya. Ikifikia mambo mabaya kuyatenda, muwe kama hamjui kukitenda kile. Ni pale ndipo sasa Mungu ataponda shetani chini ya miguu wenu kwa upesi. Haleluya, wana wa Mungu. Kama una akili kutenda mambo mabaya na uko mjinga kwa kutenda mambo mazuri, uwe na uhakika ya kwamba shetani atakushinda tu. Kama uhusiano wako na Mungu ukiregea, uwe na uhakika shetani atakushinda. Wakorintho wa kwanza sura 1 mistari ya 23 hadi 24, Biblia inasema hivi: sisi tunahubiri Yesu Kristo aliye hai, ambaye ni kikwazo kwa Wayahudi na upuzi kwa Wayunani. Lakini kwa Wayunani na kwa Wayahudi ni Yesu Kristo ndiye nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu. Kwa hiyo mtu akikataa neno la Mungu, amekataa hekima ya Mungu, amekataa nguvu ya Mungu. Uhusiano wako na Mungu ukipotea, usiwe na uhakika ya kwamba nguvu ya Mungu itakuwa nawe. Nguvu ya Mungu utapotea. Kwa maana ukikataa neno la Mungu, umekataa Yesu. Ukikataa Yesu, umekataa teknolojia ya Mungu, umekataa nguvu za Bwana. Kwa hiyo nguvu za Mungu hazitakuwa pamoja na wewe, sababu umekataa neno la Mungu. Na kwa kukataa neno la Mungu, ulikuwa umekataa nguvu za Mungu na teknolojia ya Mungu. Sababu Yesu ndiye hekima ya Mungu na Yesu ndiye nguvu ambayo Mungu anatumia. Ukikataa neno la Mungu, ukikataa kutii neno la Mungu, umemkataa Yesu. Ukimkataa Yesu, umekataa nguvu ya Mungu kwenda pamoja na wewe. Uwe na uhakika ukijaribiwa na shetani, lazima utashindwa. Ukikataa Yesu, uwe na uhakika umekataa hekima ya Mungu, Teknoloji ya Mungu. Na sasa kama teknoloji ya Mungu umekataa, usiombe Mungu akuoneshe njia, hata kuonesha. Usiombe Mungu nifanye nini, kwa maana hata kuambia, sababu teknoloji yake umeikataa. Ndio Yesu yeye mwenyewe aliposema katika kitabu ya Yohana sura 15 mistari ya 5, akasema, akae ndani mwangu huyu azaa sana, sababu mimi ni mzabibu na ninyi ni matawi tu. Kwa hiyo mtu akikaa ndani yangu, yule mtu huzaa sana matunda, sababu pasipo mimi hamuwezi mkafanya neno lolote. Sasa ukikataa kutii neno la Mungu, ukikataa utakatifu, ukikataa kutembea ndani ya mapenzi ya Mungu, ujue kwamba umemkataa Mungu, neno la Mungu. Na ukikataa neno la Mungu, uwe na uhakika umekataa Yesu. Na ukimkataa Yesu, uwe na uhakika ya kwamba pasipo Yesu hauwezi ukaweza neno lolote, na uwe na uhakika umeshindwa. Shetani huwa anaogopa uhusiano mtu anayo na Mungu, haogopi utumishi na majina ya mtu. Kwa hiyo uhusiano yako ndio kitu ambao inaomba ukishike sana kuliko kila kitu kingine. Ukuipoteza, utakuwa umepoteza uzima wako, sababu Mungu hatakuwa pamoja na wewe. Sasa wakati Mungu haiko pamoja na wewe, dunia imejaa shida kiasi hicho, utaiwezaje? Kwa hiyo chunguza vile unavyotii Mungu, vile unavyotembea katika utakatifu, vile unavyosema hapana kwa dhambi, unasema ndio kwa neno la Mungu, na ndio Mungu atakubariki na atakuwa pamoja na wewe. Mungu akubariki, ulinde uhusiano wako na Mungu, sababu ndio shetani anaiogopa. Shetani haogope mambo yoyote ule mtu anafanya, hata utumishi shetani haogope, lakini anaogopa tu uhusiano mtu anayo na Mungu. Unapoomba una uhusiano na Mungu, huo maombi, haya maombi yatakuwa powerful. Ukikesha, ukienda katika maombi ya kukesha na una uhusiano bora na Mungu, maombi yako yatakuwa na nguvu zaidi. Lakini ukiomba na utumishi wowote bila kuwa na uhusiano bora na Mungu, ujue umepoteza muda wako bure. Usikubali kuitwa kwa jina la Mungu, lakini kubali kuitwa ndani ya neno la Mungu. Mungu wangu na akubariki. Tuonane tena Jumapili.
Watakatifu wote watamuona Mungu wao. Watakatifu wote watamuona Mungu wao. Machozi yatapanguswa, machozi yatapanguswa, machozi yatapanguswa,